Tunaanza na gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Leo Alhamis limekuja na mambo mengi sana. Ni hawa pia ni wataalamu kuandika makala, lakini kubwa kurasa wa mbele likisema JPM aongoza kwa mkono wa chuma, uteuzi wa wakuu wa mikoa, watendaji na hotuba zake vya beba ujumbe mkali. Utabiri wa Nyerere juu ya mamlaka ya kidikteta ya rais waonekana kutimia. Kati ya habari kuu na nyingine, hekima za Lowassa zilimuokoa Mbowe ni katika ukatibu mkuu, zipo katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Rai, nguvu ya hoja. Mtanzania linasema Magufuli aichoka IPTL, atangaza uamuzi mgumu kuhusu mitambo yao, aeleza siri ya kumteua Makonda na mkuu kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwapachu arudia kadi yake CCM. Ni kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Habari Leo lenyewe limesema Magufuli apiga stop mitambo ya kukodi, ni kauli yake kwa TANESCO huko Kinyerezi. Awafagilia Profesa Muhongo Makonda asema hachagui wanasiasa bali wachapakazi. Na habari nyingine zipo kurasa za ndani, meneja atuhumiwa kuhongwa milioni 14.4, ni kati ya habari zilizojiri huku, na 1200 wataka SFO ichunguze upya benki ya Standard Bank, benki ya Standard. Kurasa huu habari zilizojiri kurasa mbele Habari Leo. Raia Tanzania, Muhongo Makonda bado wapo sana tu. Magufuli awaambia wanaomkosoa msiyempenda kaja, mjane amlilia mtaka akatumbue majipu baraza la ardhi. Kati ya habari zilizojiri kurasa mbele, siri za Lowassa Ukawa za vuja, alimwahidi Nassari kurithi mikoba ya Nyalandu, na Simba Chawene awapa meno mara C. Kati ya habari zilizojiri ukurasa huu wa Raia Tanzania ukurasa wa mbele. Zanzibar Leo lenyewe limekuja Pemba hakuna wakimbizi, amesema hayo Kitwanga. Ni huyu ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga. Balozi Mwapachu arudi CCM, na JWTZ inasema hatujatuma wanajeshi huko Zanzibar. Ni habari zilizojiri ukurasa wa mbele gazeti la Zanzibar Leo. Na Jambo Leo lenyewe limekuja maaskofu sasa watoa tamko uchaguzi Zanzibar. Hamadi Rashidi asema akikosa urais ataukwaa umakamu. Ni uchaguzi wa Zanzibar. Wafungwa wa kunyongwa wagoma kula. Habari ziko kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo. Sauti ya Watanzania Daima limekuja na habari kashfa nzito, waziri mbunge wadaiwa kulipwa mishahara hewa kwa miaka 6 Benki Kuu. Wapo hapana habari, picha zimewaonyesha kurasa zake wa mbele. Amnyonga mpenziwe na kumzika chumbani, ni kati ya habari zilizojiri kurasa za ndani, na hapo kurasa wa mbele imepewa japo kwa muktasari. Dr. Magufuli atetea uteuzi wa Muhongo na Makonda, ni Sauti ya Watu Tanzania Daima kurasa wa mbele. Nipashe limekuja hivi, Magufuli anasa wauza unga 3,000 kimya kimya. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga asema kwa sasa ukihisiwa tu ama kutajwa lazima utiwe mbaroni. Ahidi Tanzania kuwa safi ndani ya miezi 6. Kurasa wa mbele. Alitangaza wafuasi wa kafu wamekimbilia porini mbaroni, na rais auponda pia vile vile mkataba wa IPTL. Ni kati zilizojiri kurasa wa mbele japo kwa muktasari hilo Nipashe. Uhuru, Magufuli moto, aonya atakayekwamisha serikali yake. TANESCO yatahadharishwa, ni katika ukurasa wa mbele Uhuru. Na habari nyingine, mkurugenzi Rubada korotini kwa wizi. Na habari nyingine, Zanzibar ni shwari, serikali yasema hayo. Majaliwa acharuka, afuta umiliki wa mashamba 11 yamo ya vigogo, ofisa ardhi kikangoni. Na Makonda aanza kazi kwa kishindo Dar es Salaam. Uhuru kurasa wa mbele. Haya, Daily News lenyewe linasema mikataba mipya ya ufuaji umeme TANESCO marufuku. Ni amri hiyo imetolewa na Rais Magufuli. Ukurasa huu imepewa uzito japo kwa muktasari. Na kuhusiana na yule wakimbizi wapya kule Zanzibar kutokana na uchaguzi, serikali yakana taarifa hiyo. Ni ukurasa huo wa mbele Daily News. Habari nyingine kuhusiana na ile kampeni ya kutaka uchunguzi upya wa sakata la hati fungani ya benki ya Standard ipo hapa katika ukurasa huu wa Daily News, ukurasa wake wa mbele. Guardian lenyewe limekuja na ile ya Magufuli kutoa amri ya kuto ingiwa mikataba mipya ya ufuaji umeme, basi imewekwa kipaumbele katika ukurasa huu wa Guardian. Na vile vile watu 73 wamekamatwa huko Zanzibar kwa tuhuma za uchochezi na vurugu za uchaguzi. Na waziri mkuu pia afuta hati za ardhi katika ziara zake huko Ngara. Ni ukurasa huu wa Guardian, ukurasa wa mbele. Ni upande wa magazeti Habari za kuu za kitaifa. Tukigeuza michezo, tukianza na gazeti la The Guardian, kubwa mechi ile ya Azam na Bidvest ya marejeo ipo hapa, habari hiyo, na Mbeya City kuhusiana na uongozi kuhusiana na golikipa wake Kaseja pia imewekwa kipaumbele katika ukurasa huu wa Guardian, ambapo nikiendelea mbele gazeti la Daily News ukurasa wa michezo linasema Kapombe aipa ushindi Azam katika mechi ya ligi kuu, na habari nyingine Isiaka kuondolewa katika unahodha kwa muda wa mwezi mmoja pia ipo katika ukurasa huu wa Daily News. Ni kati ya habari za michezo katika kurasa huu. Na Uhuru lenyewe katika michezo limekuja linasema Simba kuishitaki TFF kwa Nape. Habari nyingine ya kimataifa, Vincent Kompany yupo hapa kuhusiana na mechi hiyo ya marejeo ya UEFA imeandikwa pia katika mchezo Uhuru. Nipashe lenyewe limekuja na habari ya michezo, Yanga yatakata mabao 368 ligi kuu, Azam yaishika Yanga ligi kuu. Ni kati ya habari za michezo ziko kurasa Nipashe, ambapo katika Tanzania Daima lenyewe limekuja na michezo, wanasema Simba yaitisha TFF, Juma Abdu kuikosa APR Jumamosi, na kiporo cha Azam cha Noga. Kati ya habari zilizojiri Tanzania Daima. Jambo Leo lenyewe sasa APR yajileta kwa Yanga, Man United Liverpool kazi tu leo, ni Jambo Leo. Zanzibar Leo michezo lenyewe linasema Azam yaikamata Yanga yashinda 1-0 dhidi ya Stand. Ni kati ya habari zilizojiri huku, na Isiaka avuliwa nahodha Simba, michezo Zanzibar Leo. Raia Tanzania upande wa michezo unasema Simba yapanga kumradhi kuigomea TFF. Simba yapanga kuigomea TFF, yaihofia Coastal Union, Isiaka sina of the tena, na Samatta kuifuata Taifa Stars Chad. Ni Raia Tanzania. Haya, Habari Leo michezo nasema Simba kususa ligi kuu. Habari Leo hilo, na yaahidi kuichapo Tanga, kuziona Yanga APR ni 5,000 kiingilio cha chini, cha juu 25,000. Ni Habari Leo. Na Mtanzania lenyewe linasema shabiki Azam wafariki dunia Chamazi, na Yanga yaishangaa APR club bingwa, na simu ya mwokoa Bob Junior katika ujambazi. Ni kati ya habari zilizojiri Mtanzania kurasa wake wa michezo. Raia upande wa michezo, Raia Tanzania Rai nguvu ya hoja linasema Klopp kunogesha safari ya Van Gaal Old Trafford, na wajumbe TFF wakumbuke hakuna pepo bila kifo. Ni makala ndefu ipo katika ya Asha Muhaji kurasa wa Rai nguvu ya hoja upande wa michezo.